Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama bado, ndugu zetu mnaotusikiliza katika YouTube yetu hii Bilal Online TV, tunawaomba msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Leo tunawazungumza Waajemi kwa muktasari, tunawazungumza Waajemi kwa muktasari, sio kwa kirefu, kwa sababu tulizungumza huko nyuma. Sasa leo tunataka kuyaleta yale yaliyozungumzwa nyuma na hali halisi ikoje. Nyuma huko tunajua au tuliona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya maswahaba zake. Alipowakusanya maswahaba zake akawaambia, kesho nataka nimchague jamadari ambaye ataipiganisha vita ya kwenda kuivunja ngome ya Mayahudi. Ngome ya Mayahudi ilikuwa ni katika ngome nzito sana na yenye nguvu nyingi. Sasa Mtume akawaambia maswahaba zake radhiallahu anhum kwamba kesho nitachagua kiongozi jamadari ambaye atapiganisha vita mpaka kuivunja ngome ya Wayahudi. Sasa katika wale maswahaba waliokuwa pale, kila mmoja alifikiria kwamba fulani bila shaka atakayechaguliwa wa kuongoza vita hivi atakuwa sahaba fulani. Wengine wakamfikiria Abubakari, wengine wakamfikiria Omari, wengine wakamfikiria Uthmani, na kuna wengine walijifikiria wao wao wenyewe kwamba mimi ndio nitakayechaguliwa. Lakini ilipofika wakati wa kuchaguliwa sasa ili waende kwenye vita, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona Saidina Ali. Akauliza, yuko wapi Ali? Akaambiwa Ali anaumwa na macho, wala hawezi kupambana kwa sababu mgonjwa wa macho, macho yote yamefumba na yanauma, yuko ndani kalala. Akasema kamleteni Ali. Akaenda akachukuliwa Saidina Ali, akaletwa mbele ya Mtume. Alipoletwa mbele ya Mtume, Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyasomea macho ya Saidina Ali na akayapuliza. Alipoyapuliza, dakika ile ile yale macho yote mawili yakapona na akawa yuko jadidi, hana upungufu wowote, yuko tayari kimapambano. Bendera ya mapambano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchagua Ali, akampa Ali, na aliwaambia huyu ndio katika nyinyi wote, huyu ndio anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu kuliko nyinyi wengine, na huyu ndio anayempenda zaidi Allah kuliko nyinyi wote mnavyompenda Allah, na huyu ndiye nampenda mimi zaidi kuliko mnavyompenda mwingine katika nyinyi, na huyu katika nyinyi hakuna anayenipenda zaidi mimi kuliko huyu Ali. Kwa hivyo hapa utukufu Ali tayari ulipigwa muhuri, tayari ulishafahamika na maswahaba wote walijua, walimjua Ali ni nani, kwa sababu sifa zote hizo zote ambazo walinyang'anywa maswahaba zote, bali yake akapewa Saidina Ali. Sasa vita vilivyokwenda, ngome ya Mayahudi ilivunjwa na Saidina Ali. Tulipozizungumza habari hizi tukasema kwa kuwa wakati ule wa Mtume ilivunjika ngome, ilivunjwa ngome na Saidina Ali, na wakati huu ambao sasa Mayahudi ndio wenye ngome nzito, ngome hii ya Wayahudi tulizungumza Bilal Online TV kwamba ngome hii sasa itavunjwa na Ali Khamenei, kiongozi wa Waajemi, kiongozi wa Iran wa kidini. Huyu ndio atakayevunja ngome ya Mayahudi. Kwa hivyo tukasema ngome ya Wayahudi, Bilal Online TV nilisema moja kwa moja kwamba sasa ngome ya Mayahudi inakwenda katika kuvunjika. Wakati ule Mtume ni Ali bin Abi Talib ndio alivunja ngome ya Mayahudi, na wakati huu Ali Khamenei ndio atavunja ngome ya Mayahudi. Kuna watu waliyachukulia maneno haya kama ni maneno ya kupita tu, lakini leo kila mmoja anafahamu kwamba ngome ya Mayahudi sasa tayari imeshavunjwa. Kiongozi mkuu wa Irani tayari ameshaivunja ngome, Ali Khamenei tayari ameshaivunja ngome ya Mayahudi. Kwa hivyo sasa Wayahudi wameshasambaratika tayari. Na hii ndio hali halisi ilivyo, ndio hali halisi ilivyo. Na ukitaka ujue hivi, vitizame hivi vita vilivyopigana kwa muda mchache. Baada ya kupigana kwa muda mchache sana, Baina ya Trump Marekani, Uyahudi na NATO, wote waliichangia Irani, wakapigana. Lakini ndani ya siku chache wao wenyewe wakasema sasa Irani hatuiwezi, Irani itatufedhehesha, Irani itatumaliza. Kwa hivyo hakuna mfumo mwingine hapa wa kufanya na ujanja mwingine wa kufanya isipokuwa kusimamisha vita. Lau Wayahudi kwamba wengeona katika vita hivi ambavyo wamepigana na Iran, lau NATO ingeona kwamba vita hivi walivyopigana na Iran wataishinda Iran, wasingetoa fikra ya kusimamisha vita. Na ndani ya vita hivi kuna utukufu mkubwa, kuna hadhi kubwa aliipata Ali Khamenei. Baada ya siku chache kuanza vita, wanawake wa Kiyahudi Tel Aviv na sehemu zake zote zile waliandamana. Walivyoandamana, maneno walikuwa wakisema ndani ya maandamano yao, walikuwa wanasema Ali Khamenei, Ali Khamenei, sisi tuna watoto, angalia sisi wanawake tuko hivi na tuna watoto, na wewe tunakuona ni mtu mzima, wewe ni mtu wa kidini, tunakuomba Ali Khamenei, simamisha vita hivi, please, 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 simamisha vita, tunaumia sisi wanawake wa Kiyahudi, wanaumia na watoto wetu. Haya ndio maneno waliokuwa wakiyasema ndani ya maandamano yao, na walimlaumu sana sana kupita kiasi, walimlaumu Netanyahu. Kwa hivyo walipotoa fikra ya kusimamisha vita, ilipotoka fikra ya kusimamisha vita, Ali Khamenei ni mcha Mungu na anajua kama vita vikiingia, wanawake hawatakiwi kushikwa na shari, watoto wadogo hawatakiwi kushikwa na shari, wa miti haitakiwi kushikwa na shari. Elimu hii Ali Khamenei, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ampe afya nzuri, ilikuwa anajua kwamba hivi kufanya hivi ni makosa. Kwa hivyo ililainika nafsi yake, aliingia huruma kwa wanawake wa Kiyahudi na watoto wa Kiyahudi. Ilipokuja fikra kwamba sasa tusimamishe vita, Ali Khamenei alikubali. Lakini kilichotokea baada ya yote haya, kilichodhihirika sasa, kila mmoja anajua kwamba ngome ya Wayahudi sasa tayari imeshavunjika. Na wanawake wa Kiyahudi hawakumwambia Netanyahu simamisha vita, hawakumwambia Netanyahu fanya hivi bwana tunaumia. Walimlilia Ali Khamenei, na Ali Khamenei aliyasikiliza bila shaka yote, aliyasikiliza. Kwa hivyo heshima tayari hapa imeingia kwa Waajemi na imeshaonekana tayari, kwa sababu Waajemi hawakusema kwamba sisi vita hatutaki, hawakusema, bali wao walikuwa tayari. Waliosimamisha vita ni Marekani na Wayahudi na NATO ndio wamesimamisha. Kwa hivyo hapa ilionyesha namna gani Iran, Waajemi na nguvu walizokuwa nazo. Lau kama Wayahudi, Marekani, NATO wengekuwa wana nguvu katika vita hivyo wa kuimaliza Iran, wasingesimamisha vita, kwa sababu wao walianzisha vita wakiwa wanajua kwamba Iran iko dhaifu na wataimaliza. Kwa hivyo yale aliyosema Mtume katika surati Muhammad aya ya 34 kwamba hawa ndio watakuwa kiongozi, basi tayari imeshabashirika vita hivi vya siku chache, tayari imeshabashirika kwamba kweli hawa watakuwa viongozi. Na moja katika bishara ni ile wanawake wa Kiyahudi na watoto wa Kiyahudi wanaandamana, wanataka nusura kutoka kwa Khamenei. Hapa ishaonekana kwamba wanamtambua kwamba kiongozi huyu ni kiongozi wao, na wanamjua kwamba ana huruma, na wanamjua kwamba si katili kama walivyokuwa akina Netanyahu. Kwa hivyo ushindi katika vita hivi ni moja kwa moja ilionekana tayari Iran ndio iliyopata ushindi wa vita hivi. Na mpaka sasa wamejua kwamba kumbe tulivyoifikiria Iran sio ilivyo. Wao washafahamu sasa, wanajua sasa kwamba ina nguvu kubwa. Kwa hivyo tunawaeleza, tunasema haya kwa ufupi ili na watu wengine, maanake watu wengine wanakwenda lakini hawaangalii. Hii ndio hali halisi iliyo sasa, ilivyo sasa. Sasa Mayahudi wametambua kwamba Irani hatuiwezi, na kama Irani itabakia na nguvu zake hizi hizi na itaanza kuzitumia, basi kwa vyovyote sisi hawa Wa Palestina na hawa nchi zingine zozote tutakuwa hatuna nguvu. Sisi tutakuwa hatuna nguvu mpaka sasa hii Iran, hawa Waajemi wawe pamoja na sisi. Lazima tuwe nao ama kisiasa tuwe nao ama kiuongozi tushirikiane nao tuongoze pamoja. Lakini kama hawa hawakukubali, hatukuwa na hawa sisi, basi washajua Wayahudi, NATO washajua, Trump ameshajua kwamba ushindi huko mbele anakokwenda hakuna bila ya Iran. Wahenga wamesema hivi, adui kama adui yako unakuwa humudu na yuko mbali, basi hekima inasema kwamba mvute awe karibu yako. Na kama ukimvuta awe karibu yako ukaona hataki, basi wewe mfuate uwe karibu yake yeye. Lakini lazima uwe karibu na yeye, maanake wewe humuwezi kwa vita, humuwezi. Kwa hivyo lazima ama umvute aje karibu yako, muwe pamoja, muendeshe mambo pamoja, au wewe umfuate yeye anavyotaka na alivyo, muwe karibu, lakini lazima muendeshe mambo haya pamoja. Kwa hivyo ngome ya Mayahudi ya NATO, ngome ya Kiyahudi ya NATO imeshavunjika sasa tayari, na hawawezi kuendesha mambo yao mpaka wawe katika mchango wa fikra, mchango wa fikra uwe pamoja na Iran. Bila hivyo haiwezekani. Ndio maana leo nasikia kiongozi wa Wayahudi na huyu Netanyahu sasa anaomba kwamba ni lazima, anamwambia Putin, bwana we nenda tafadhali umwambie kiongozi wa kidini kwamba mimi niko tayari kumfuata ili nizungumze naye. Maana yake ngome imeshavunjwa. Sasa wale waliokuwa hawajui maana ya maneno haya, NATO, Israel, Marekani haiwezi, imeshagundua haiwezi kufanya chochote mpaka ikafika hatua ya mafanikio, lakini mpaka wawe pamoja na Iran. Ndio maana tunasema inshallah Mungu yupo, wa Palestina watajikomboa kwa sababu tangu mwanzo wa Palestina watu waliokaa nao karibu wamekaa na wa Iran, na wa Iran wamekubali wapoteze mali zao, wapoteze roho zao, wapoteze kila kitu chao, lakini wa Palestina wakomboke. Kwa hivyo tunachosema na huko nyuma tulisema vile vile kwamba hawa Mayahudi wa sasa sio wale wa zamani. Hii dunia ilivyo sasa hivi sio ile dunia ya zamani. Wakati ule Yahudi alikuwa akikohoa tu basi Waarabu wote wanamwitikia, dunia nzima inamwitikia, unasemaje bwana mkubwa? Lakini sio wakati huu. Wakati huu kuna watu wana vyombo kuliko yeye, na ushahidi umeshaonekana hata katika fani za ujasusi. Silaha, ngome walizokuwa nao Wayahudi, ile mavyumba yao ya kuweka katika mambo yao siri, mambo yao ya siri ya intelijensia, na pamoja sio hayo tu, na mambo yao ya siri ya mambo ya kivita yote. Sasa hivi ghafla wamekuja kutizama Wayahudi ndani ya vyumba vyao, haona siri zote zimeshachukuliwa. Kwa hivyo siri zao zote ziko wapi sasa? Ziko kwa wao wanayemuona adui. Kwa hivyo wameshajua sasa kwamba nguvu ya huyu ni nguvu kubwa sana, kama na sisi tutatumia yetu basi tutaumia tu. Kwa hivyo maneno tunamalizia maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba amewachagua Waajemi, amewachagua wa Irani kwamba wao ndio watakaokuja kuwa wa kuileta dunia katika uadilifu. Na ndio maana unaona sasa hivi jeuri yake huyu Netanyahu, jitu jeuri, jitu uaji, limeua watoto, limeua watu wazima, limeua vikongwe hivi, lakini lenyewe sasa ndio linasema hapana, linamtumia Putin amwambie kwamba bwana, nenda kazungumze na kiongozi wa dini, ama mimi niko tayari kwenda kuzungumza naye. Kwa hivyo sasa tunatoa, ndio haya tunayosema kwamba ni uzinduzi. Hii ndio uzinduzi, watu wajue tuko wapi na hapa tulipo tuko vipi. Kwa hivyo sasa imeanza kujulikana kwamba hii dunia tayari sasa inaanza kuingia ndani ya mikono ya hawa ndugu zetu Waajemi. Kwa hivyo tunasema Maneno ya Allah hayawezi kuanguka. Hawezi kusema Allah kwamba Waajemi ndio wataleta uadilifu hapa duniani, halafu ikawa ikaja vingine. Na anayefikiri au akapinga haya au anayefikiri kwamba haya sio, basi kama ni Muislamu atakuwa tayari ameshahama ndani ya Uislamu. Allah atuhifadhi. Kwa hivyo hali tunayokuwa nayo ndio hiyo sasa, lakini ngome ya Wayahudi ile nguvu waliokuwa nayo tayari kama ilivyovunjwa ile Ali, Sayyidina Ali bin Abi Talib alivunja ngome ya Mayahudi wakati ule wa Mtume, na Ali Khamenei naye vile vile sasa ameshavunja ngome ya Mayahudi ndani ya wakati huu. Na sasa Mayahudi wanataka wamfate, kama atataka afatwe basi yuko tayari wamfate, wazungumze naye, lakini hayazidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.